Basi leo tutaenda kujifunza au tutaenda kuongea kidogo kwa somo ambalo kichwa chake ni Mungu wa rehema na urejesho. Ukisoma katika Biblia, katika kitabu kile cha Maombolezo 3 mstari ule wa 22, ni huruma za Bwana hatuangamii kwa maana rehema zake hazikomi. Ukisoma mstari huu kwa ujumla wake, kuna vitu vichache ambavyo ni muhimu sana ambavyo tunaviona. Kwamba kwanza, Bwana ni Bwana mwenye huruma, na ni kutokana na huruma zake sisi hatuangamii. Lakini anatutambulisha kwenye neno rehema, na anasema rehema zake huyo Mungu hazikomi. Watu wengi sana tunaishi katika maisha ambayo ni huruma za Mungu tu tuko mahali hapa. Ni rehema tu za Mungu tuko mpaka leo hii. Ukiangalia mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye maisha yako au kwenye familia yako, isingekuwa huruma za Bwana, yamkini hata leo hii tusingesimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutaenda kuangalia kidogo kwa habari ya rehema za Mungu. Rehema za Mungu ni nini? Kwa nini tunahitaji rehema za Mungu kwenye maisha yetu? Tunapataje rehema za Mungu kwenye maisha yetu? Haleluya. Haleluya. Na tutaangalia pia namna gani sasa rehema na urejesho vinaendana. Bwana Yesu asifiwe. Rehema, ukisoma katika Biblia, rehema inahusisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, unaposikia neno rehema, unasikia habari ya masamaha au ya msamaha, forgiveness. Unaposikia neno rehema, unaelewa kwamba inaongelea habari ya mazuio ya adhabu. Tunapoongelea rehema, tunaongelea huruma za Mungu. Lakini tunapoongelea rehema, tunaongelea pia ukarimu wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa kuna vitu ambavyo utaviona mara kwa mara ukiwa unapitia neno rehema kwenye Biblia, ukiliona ni either litakuwa linaongelea masamaha au mazuio ya adhabu au huruma au ukarimu wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So by definition unaweza ukaandika rehema ni Mungu kutuzuilia ghadhabu na adhabu inayostahili dhambi zetu. Rehema ni Mungu kutuzuilia ghadhabu na adhabu inayostahili dhambi zetu. Rehema ni huruma za Mungu juu yetu. Huruma inayostahimili adhabu hata pale haki inapoidai. Kuna wakati ni haki kabisa upate hiyo adhabu, lakini huruma za Mungu zinazozuilia ile adhabu tunaita rehema za Mungu. Lakini rehema ni ukombozi dhidi ya hukumu. Yamkini kuna mambo fulani uliyafanya na yanastahili hukumu, lakini rehema zinakuja kama ukombozi dhidi ya hiyo hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Warumi, unaweza kufungua pale Warumi 9 mstari wa 15 na 16. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uweza wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Linapokuja swala la rehema, it has nothing to do with you. Uwezo wako, nguvu zako, akili zako. Neno la Mungu linasema azabali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Kwa rehema zipo kwenye uwezo wa Mungu mwenyewe. Rehema hazipo kwako wewe katika uwezo atakaye. Unaweza kama unataka rehema, lakini hazipo katika uwezo wako. Zipo katika uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa rehema inapokuja kwenye maisha yako inafanya nini? Kuna vitu vitatu ambavyo natamani kuvionyesha hapa. Kwanza, neema ya Mungu inakuwa juu yako. Mungu anapokuonyesha rehema zake, neema yake inakuwa juu yako. Neema ni ile hali ya kupata kitu ambacho hukustahili. Hiyo ni neema. Rehema ni kutopata kile ulichostahili. Bwana Yesu asifiwe. Tuelewane. Neema ni kupata kile ambacho hukustahili. Yamkini kutokana na elimu yako, Ungepata cheo fulani. Hukustahili kuwa manager labda, lakini Mungu anakuneemisha, anakustahilisha, anakupa neema. Anakupa cheo kikubwa. Hiyo ni neema, hukustahili. Lakini rehema ni kwamba ulitenda dhambi na ile dhambi ilitakiwa upate adhabu, lakini Mungu anaizuilia ile adhabu. Hiyo ni rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, rehema za Mungu zinapokuwa juu yako, unapata kibali cha Mungu. You be favored. Mahali pote unapoenda unapata kibali. Chochote unachofanya unapata kibali. Lakini jambo la tatu, wema na fadhili za Mungu zinakuwa juu yako. Mungu anakuonyesha wema. Mungu anakuonyesha fadhili hata pale ambapo haukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu ambavyo huwa vinazuia baraka za watu au mipenyo ya watu kwenye maisha yao. Kabla tujaendelea sana kujifunza kwa habari ya rehema, nataka tuangalie kidogo kwa habari ya mazuio. Mazuio. Mazuio ni vile vitu ambavyo vinazuia baraka zako au mpenyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na mazuio haya yana vyanzo vitatu. Chanzo cha kwanza cha mazuio ni mazuio kutoka kwa Mungu. Chanzo cha pili ni mazuio kutoka kwa adui au shetani. Na mazuio ya tatu ni mazuio ambayo yanasababishwa na wewe mwenyewe. Sasa mazuio kutoka kwa Mungu ni pale ambapo Mungu mwenyewe anazuia baraka zisije. Anazuia mpenyo usije kwenye maisha yako. Na zinazo sababu mbalimbali ambazo Mungu anaweza kufanya hivi. Lakini jambo kubwa ambalo linaleta mazuio ni uovu mbele ya macho yake. Ukisoma katika kitabu cha Yoeli, sasa ukasome Yoeli yote, ziko sura tatu tu. Hata leo jioni utazimaliza. Haleluya. Kwa ukisoma kitabu cha Yoeli, wale wana wa Yuda wakati ule Mungu aliachilia baa la nzige na wale tunutu na madumadu kwa sababu ya uovu ambao Mungu aliuona katika taifa. Najua watu wengi sana tunajuaga hiyo Yoeli 2:25-26, Mungu atarejesha, Mungu atarejesha. But we don't know the background. Anarejesha kutoka wapi? Vilichukuliwa wapi? And that is where we are missing. Kwa sababu tumekuwa Wakristo wengi ni Wakristo wa mistari. Kwa hana full context, ya anaenda Mungu atarejesha. Ni kweli Mungu atarejesha. Lakini ukisoma kitabu cha Yoeli kinaelezea kwa upana wake nini ilikuwa sababu ya yale yaliyowakuta na nini Mungu aliagiza yafanyike ili aweze kurejesha. So next time unaomba urejesho kupitia Yoeli 2:25-26. Rudi kidogo usome. Haleluya. Lakini pia tunaona case study nyingine, Eli na wanae katika ile Samuel wa kwanza 2:22 mpaka 25. Eli anawaambia watoto wake, mnafanya mambo mengi ya ajabu. Mwanadamu akikuhukumu unaweza ukaombewa msamaha na mwanadamu mwingine. Lakini ukimkosea Mungu nani atakutetea? Kwa sababu Eli anajua when you sin against God, when you do something wrong ambacho Mungu atakasirishwa nacho, atazuilia, na ni lazima urudi kwa Mungu mwenyewe. Hapo sio tena maombi ya mchungaji wako au ya ndugu yako, ni lazima urudi kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapozuilia, kwa mfano ukiangalia katika kile kitabu cha Yoeli, mbegu zilianza kuoza mashambani, nafaka zikaanza kukauka, wanyama wanaanza kufa. Sio kwa sababu kuna mambo walifanya, lakini ni uchafu ule ambao Mungu aliukasirikia. So there are things sometimes in your life unaweza ukaona vinakufa, ukaingia kwenye maombi ya kuvunja. Unajua ile usiku saa 9, Baba katika jina la Yesu unavunja, unavunja. Only to know ni wewe mwenyewe unatakiwa urudi kwenda mbele za Mungu.
Kwa sababu unapovunja alafu ni Mungu amezuilia, unamvunjia Mungu. Haleluya. Vitu gani ambavyo vinaweza likaleta zuio kutoka kwa Mungu? Kitu cha kwanza ni tabia ambazo ni chukizo kwa Mungu. Uzinzi, wivu, uvivu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Unajua watu wanachukuliaga vitu poa sana, eh? Especially kazi ya Mungu. Wanachukulia poa sana. Sometimes unaweza ukawa mahali mtu akawa anaongea mtumishi wa Mungu. Unajua watumishi wa Mungu anaelezeaga zile labda siku yao ilivyo au maisha yanavyoenda. Na unaweza ukaona kama wanajisifia. Lakini wanajaribu kukuonyesha kwamba it requires efforts katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakuwa kwamba sio tu kwamba kwa mfano wengine ambao unakuta you are not full time, labda bado una kazi zingine, una biashara unafanya, lakini bado unapata muda wa kuendelea kumtumikia Mungu. Kwa sababu Biblia inasema amelaaniwa mtu yule aifanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kwa laana zingine tunajitafutia wenyewe kutokana na ulegevu wa kumtumikia Mungu. Hii hautavunja. Hii ni lazima urudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyingine ni dhambi ya umwagaji damu na kuabudu miungu mingine. Kunapokuwa na umwagaji damu au kuabudu miungu mingine, Mungu lazima azuilie baraka kwenye maisha yako. Imekuwa kawaida mabinti siku hizi kabla ya ndoa kuwa na maboyfriends na kushiriki vitendo ambavyo yamkini vilitakiwa vifanyike kwenye ndoa. Anapata mimba, anaenda kutoa mimba. Ile ni damu iliyomwagika. Mungu anaweka zuio. Miungu ingine, mtu anaenda kwa waganga. Mungu ni Mungu wetu wa wivu, anazuia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine ambalo linasababisha Mungu azuie ni kutomzalia Mungu matunda. Nakumbuka ule mfano wa wale wenye talanta. Yule mmoja akapewa talanta moja akaifikia. Bwana wake anarudi anasema, umezaa nini? Nothing. Kuna nyingine kwenye Injili alikuwa na shamba, anasema halizai. Yule mwenye shamba akasema, ninaukata huu mti kwa sababu hauzai. Mpaka yule aliyekuwa analiangalia ile shamba akasema, hapana bwana, nipe muda kidogo niuangalie. Kwa picha gani ambayo Mungu alikuwa anajaribu kutuonyesha? Kwamba usipomzalia Mungu matunda, you better be dead. Ni bora akukate. Kama hiyo biashara bora aichukue. Kama hiyo huduma bora aichukue. Kama hiyo karama bora aitoe kwako. Kwa sababu haumzalii Mungu matunda. Na usipomzalia Mungu matunda, anaweka zuio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema mazuio mengine yanasababishwa na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unasababishaje mazuio? Jambo la kwanza ni kuto kusamehe. Yaani kuna watu wananena kwa lugha. Anaomba masaa 20, lakini kuna watu wamewashikilia. Biblia katika neno la Mungu katika ile Marko 11 mstari wa 25 na 26 anasema, nanyi msiposamehe Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. We pray so much, Mungu ninaomba unisamehe, Mungu naomba unisamehe. Lakini sisi hatusamehi. Tayari hilo ni zuio. Unajizuilia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu gani, zuio jingine ambalo linasababishwa na wewe mwenyewe ni kujihesabia haki. Kujihesabia haki ni ile hali ya kuhalalisha makosa yako au kuhalalisha kile ambacho umekifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Mfano, Mungu anaweza kama ameongea na wewe kwa habari ya sadaka fulani, kwamba ninataka upande mbegu ya aina fulani. Ukiangalia, unaanza kuangalia ile amount unayo, unaanza kusema mimi kwa kweli, yani kaela kenye ndo haka, tena nikatoe, Mungu tu mwenyewe anaona. Unakosa utii, lakini bado unajaribu kuhalalisha. Mungu anasema kwa habari ya kumsaidia mtu fulani mwenye uhitaji, unaanza tena na wewe Kulisti mahitaji yako. Umefanya dhambi unasema lakini ilikuwa ni mara moja na jamani, yani yule mtu aliniforce sana. Unajihesabia haki. Unaleta mazuio kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu ni kuwatumainia wanadamu. Yeremia 17 mstari wa 5 na 6. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. The Bible is very straightforward. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Haijalishi huyo mtu ni mume wako, ni mke wako, ni baba yako, ni mama yako, ni dada au kaka. Laana ipo katika kumtegemea mwanadamu. Kuna watu maisha yao yani bila mtu fulani hayaendi. Biblia inasema amelaaniwa. Kwa lazima ujiangalie. I understand kuna malango watu na Mungu anatumia watu kutubariki, lakini usimfanye huyo mtu kuwa Mungu ukamtegemea kama bila yeye haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo jingine ni nimesema ni ile mazuio yaliyowekwa na adui. Mazuio yaliyowekwa na adui. Sasa mazuio yaliyowekwa na adui yako ya aina mbili. Ya kwanza ni mazuio yaliyowekwa kutokana na mashtaka. Mashtaka ya halali juu ya maisha yako. Kuna dhambi fulani ilifanyika kwako katika familia, imepita, amepata uhalali. Kuna umwagaji damu, nimesema inawezekana ni mimba ulitoa, inawezekana kuna makafara ya kipepo huko mnayafanyaga. Inaleta uhalali wa adui kukuzuia wewe kwenye maisha yako. Utapiga mark time, hautaendelea kwa sababu hupo uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama nilivyosema, kuabudu miungu mingine. Kuta binti mzuri ana kapochi kazuri, lakini kumbe kwenye kapochi kule kuna kadude kake amekaweka, anatembea nako kairizi. Sasa na kuna watu wengi sana ambao wapo makanisani lakini bado wanatumikia miungu mingine. Kuna wakati fulani niliangalia mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa ameenda South Africa. Sasa kwa kuna ministers conference. Imagine ni ministers conference. Wakati anaendelea kuomba, akasikia ndani yake Mungu anamwambia kuna watumishi hapa wanatumia nguvu za giza, wanaenda kwa waganga, na sipendezwi na hiyo hali, na nina ghadhabu ndani yangu juu yao. Kwa kuna vitu viwili, watoke hapa mbele waombee, tuombe, waombe rehema, au nitawaua. Imagine mpo kwenye mkutano wa watumishi, Alafu mtumishi anasema hivyo. Surprisingly wakainuka watu. Kwa mshangao kabisa kuna watu wakainuka. Sasa hii ilikuwa ni mkutano wa watumishi, watendakazi wa Bwana, wachungaji wenye makanisa, maprophets, maapostles. Lakini bado kuna katikati yao kulikuwa kuna watu ambao wanatumia nguvu za ziada, sio za huyu Mungu anayemwabudu. Does it make sense? Lazima mazuio. Unajiuliza kwa nini kanisa halikui, unajiuliza kwa nini vitu haviendelei, kwa nini, unajiuliza kwa nini unapata frustration. Ni kwa sababu wewe mwenyewe umezitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui pia anaweza kuleta mazuio kwa uonevu. Kwa uonevu tu. Yohana 10:10. Adui huja kufanya nini? Kuiba, kuua, kuharibu. Sometimes the devil anaangaliaga the weak point, eh? Anaingilia wapi? Anakupiga. Kuna watu hawaishiwagi na magonjwa. Yaani kuna watu ukiwapigia simu kila siku wako hospitali. Kuna watu tu hawaendeleagi. Ukijiuliza kwa nini hawaendelei, hawaendeleagi. Lakini kwa sababu amemruhusu adui afanye haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna haya mazuio ambayo yanazuia kwa haki kabisa baraka zako. Na inawezekana ulikuwa wewe ni mtu ambaye una maendeleo sana. Ulikuwa una vitu vingi vizuri, ulikuwa na kibali, lakini hivyo vitu vikakata. Ni lazima urudi uangalie katika vyanzo hivi vitatu.
Yamkini kuna chanzo kimoja ambacho kimekuwa kikileta hayo kimeleta hiyo ukame katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa uzuri ni kwamba Mungu ni Mungu mwingi wa rehema. Haleluya. Pamoja na yote unaweza ukaharibu, unaweza ukafanya vitu vingi, lakini Mungu ni Mungu wa rehema. Mika, tusome Mika 7 mstari ule wa 18. Mika 7 mstari ule wa 18, neno la Mungu linasema, ni nani Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Mungu wetu ni Mungu aliyejaa huruma. Ni Mungu mwenye kusamehe uovu. Ni Mungu ambaye hashiki hasira yake milele. Ni kweli unaweza ukawa umezingua na kweli Mungu hasira yake ikawaka, lakini neno la Mungu linatuambia hashiki hasira yake milele. Kwa sababu ni nature yake Mungu kuwa na huruma. Ipo katika asili yake Mungu kuwa na upendo. Na ndio maana alimwachia mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe kifo cha aibu msalabani, ili kwamba mimi na wewe tuweze kufurahia kile ambacho Mungu alitaka tufurahie tangu mwanzo wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana unadhani kwamba haya mambo ambayo mbona kama mimi ndo nimezingua, mimi ndo haya mambo yanatokea kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Nataka nikwambie yuko Mungu wa rehema. Mungu ambaye ukimlilia anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao ulikuwa mahali pazuri sana, lakini umeshuka. Kuna watu walikuwa na kibali. Kuna watu ambao walikuwa mikono yao ni iko anointed, wakifanya chochote kinaenda. But where are you? Where are you? Lakini ziko rehema za Mungu jioni ya leo. Kuna mifano ya watu wengi ambao Mungu aliwaonyesha rehema kwenye Biblia. Tunasoma katika ile Kutoka 16, tunaona wana wa Israel. Jamaa, Mungu anasema nimesikia kilio chao. Memlilia Mungu, Mungu amesikia, Mungu anawatoa, wako njiani wanaanza kukumbukia vitu vya kule Misri. Oh, sisi chakula, sisi sijui nini. Lakini angalia Mungu ajibu. Kati ya manunguniko yao Mungu anajibu. Hebu angalia pale Kutoka 16, Kutoka 16 mstari wa 3 wanasema, wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa. Imagine unatolewa kwenye utumwa, unaanza kuwaza sufuria za nyama. Kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe I'm sure alikuwa anashangaa sana. Yaani unajua inabidi unaanza kufikiri hivi hawa au niwaachie hapa hapa. Mstari wa 10, neno la Mungu linasema, nimesikia manunguniko ya wana wa Israel. Haya ukinena wakati ni mtakula nyama, hata asubuhi mtashiba mkate, ninyi mtajua ya mimi Bwana Mungu wenu. Mungu anasema hivyo malalamiko vyako ni vidogo sana. Nataka nifanye kitu uone kwamba mimi ni Bwana Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Lakini pia kama ambavyo tumesoma pale mwanzo, watu wa Yuda katika ile Yoeli walifanya mambo mengi ya ajabu, lakini Mungu akasema nitarejesha. Katika ule mstari wa 25 na 26 anasema nitarejesha hiyo miaka wafanya uovu wake. Utawala wa wakati ule haukuwa mtawala mzuri. Walifanya a lot of ungodly things. A lot. Vikawa chukizo kwa Mungu. Lakini Mungu pamoja na yote, imagine wao wamekosea, lakini Mungu anawapa an escape plan. Mungu anawaambia nendeni mkafunge, mrarue mioyo yenu na mimi nitarejesha. How merciful he is. Yaani wao uzingue, alafu mimi tena nije nikwambie, ndio ile kwamba mtu amekosea alafu unaenda nimekusamehe kwa sababu ya kosa lako ile, basi omba msamaha nikusamehe. Yaani that's God. Watu wamesumbua.
Amechukua vitu vyao vyote, lakini bado ndani yake ana huruma. Anawarudia, anaambia hebu ingieni kwenye toba na nitarejea. Ndio Mungu ambaye kia. Mungu akumlilia. Haleluya. Lakini pia kuna mfalme Daudi. Huyu jamaa Biblia inatuambia, anasema Mungu anasema he's a man of after God's own heart, yeah? Ni mtu ambaye aliupendeza moyo wa Bwana. Lakini huyu jamaa alimuua mwanajeshi wake na kulala na mke wake. Mwanaume ambaye anaupendeza moyo wa Bwana huyo. Sifiwe. Sembuse wewe ndugu yangu. Bizako hivyo vidogo vidogo. Haleluya. Haleluya. Sasa apataje hii rehema kutoka kwa Mungu? Tunaipataje hii rehema kutoka kwa Mungu? Maana tumeona ni kweli bila Mungu wote hapa tusingekuwepo. Sisi wote hapa tusinge. Biblia inasema mshahara wa dhambi vitu vingapi ambavyo inastahili. Umefanya mambo haya yanastahili umauti. Ni kwa kutubu dhambi na uovu wetu. Tunapataje rehema? How do we access mercy? By repentance. Ni lazima tuingie kwenye toba. Kuna vitu utavunja sana my friend. Kuna vitu utaingia wewe utafunga maombi ya tatu kavu mara 20 kwa mwaka. Havyakuachii. Kwa sababu vinahitaji toba. Mithali 28:13 anasema afichaye dhambi zake anajiangamiza, lakini aziungamaye atapata rehema. Mercy is on repentance. Rehema ipo katika toba. Rehema ipo katika toba. I wish I could tell you something else. I wish ningekwambia tu Mungu anaweza akaachilia achilia tu baraka hivyo. Unapozingua, you have to be accountable. Unapomkosea Mungu, you have to be accountable. Urudi mwambie Baba, nimekosea. Ninahitaji unisamehe. Hapa kweli nilistahili adhabu, lakini Mungu ninaomba unirehemu. Ndoa yangu inaanguka kwa kiburi changu. Biashara yangu inaangamia kwa ulegevu wangu. Ni lazima ubebe. Usitoe lawama kwa wengine. You need mercy. You have to go down on your knees. Ni lazima uende mbele za Mungu na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, unapataje rehema? Kwa kuiomba. Kwa kuiomba. Katika Marko 10:46 mpaka 52 pale tunasoma kwa habari ya Bartimayo kipofu. Bartimayo anasikia makutano yanapita, wanasema huyo ni Yesu anapita. Bartimayo akaanza kusema, mwana wa Daudi nihurumie. Oh, son of David, have mercy. Son of David, have mercy. Wanaanza kumwambia wewe acha kelele, unapiga piga makelele hapa. Lakini alijua upofu wake utaisha pale tu atakapoomba rehema, pale tu atakapomlilia Mungu na kuiomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, kuna upofu ambao yamkini unao mahali hapa. Macho yako yamepigwa upofu, hauoni fursa zilizo mbele zako, huoni nuru iliyo mbele yako. Ni lazima uwe kama Bartimayo, umwambie mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu. Haiwezekani bila kuomba rehema, haiwezekani. Lakini mwisho unapataje rehema? By showing mercy to others, kwa kuonyesha rehema au huruma kwa wengine. Ukisoma ile Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 7, anasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Wanadamu tuna ubinafsi fulani hivi, tunapendaga sisi vitu vizuri vije kwetu, lakini kureciprocate, kuipeleka kwa wengine inakuwaga ngumu sana.
Kuna watu ni kunguni, yani anakunyonya tu, anakunyonya tu, lakini there is nothing beneficial you are getting from them. Kuna watu ambao wao kuomba rehema ni kitu rahisi sana. Kibali, huruma ni rahisi sana, lakini yeye kuonyesha rehema, kuonyesha huruma kwa watu wengine, kusamehe watu wengine. Biblia inatuambia heri wenye rehema, maana hao wataona rehema. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8, utasoma 45 mpaka 50 pale. Yalikuwa ni maneno ya Mfalme Suleiman. Anaomba Mungu akaitetee haki yao. Anaomba Mungu akatetee haki yao. Wafalme wa Kwanza 8:45 mpaka 50. Asa basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao. Kuna watu ambao haki zenu zimefungwa. Kuna watu ambao haki imezuiliwa. Suleiman anamwambia Mungu, Bwana ukasikie kutoka mbinguni maombi na dua yao, ukatetee haki yao. Mimi sijui ni haki gani ambayo imezuiliwa kwenye maisha yako. Sijui ni patterns gani zimekuwa zikijirudia sana kiasi kwamba unahitaji huruma tu za Mungu zitoke hapo. Sijui hiyo hali unayoipitia umeichoka kiasi gani. Sijui. Lakini yuko Mungu ambaye anaweza akatetea haki yako tena. Yuko Mungu anayeweza kurejesha. Yoeli 2 ule mstari wetu wa 25 na 26. Mungu anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Ni Mungu mwenyewe alituma ili jeshi la nzige, la parare na madumadu. Yamkini kuna vitu ambavyo Mungu aliviachilia kwenye maisha yako. Kuna ukame ambao Mungu aliuachilia. Wewe ulikuwa ni mtu wa A, A. You were an A class student. Ghafla sapu zinaingia, C zinaingia. Wewe ulikuwa ni mtu wa biashara ya millions. Ghafla kupata faida ya laki inakuwa shida. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa una kibali. You could go in places watu wakakuuliza, mbona wewe umepitaje pale, unamjua mtu? Kwa sababu ya kibali cha Mungu. Lakini unashangaa vitu vimepotea. Lakini yuko Mungu ambaye anasema nitarejesha hiyo miaka. Anasema mtakula tena chakula tele na kushiba, ili tuweze kulihimidi jina lake. Sijui unatamani Mungu afanye nini kwenye maisha yako. Lakini whatsoever that you need from God is in a place of mercy. Mungu ni wa rehema. Haijalishi umefanya nini. Adhabu iwe ni wewe, iwe ni kwenye familia. Adhabu Mungu anaweza kaiondoa. Huruma zake. There are things that we do kwa nguvu zetu za kibinadamu sana. Sana. Lakini Mungu anakaa na kuangalia. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu wa huruma. Wakati Yesu, kila mahali Yesu alipoponya wagonjwa, utaona wanasema, Biblia inasema aliwahurumia hivyo akawaponya. It's in his nature to be merciful. It is in his nature to be compassionate. Mungu ni mwenye huruma sana. Hawezi kuruhusu hiyo hali ukaendelea nayo miaka na miaka. Hawezi kuruhusu hiyo hali ikaendelea kukutesa. There is mercy today. There is restoration. There is nothing that is impossible with our God. Haijalishi huko nyuma ulikuwaga vipi. There is mercy to restore. Ipo neema na rehema ya urejesho siku hii ya leo.
Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ni kweli kuna mauti umeingia kwenye nyumba yako, kwenye elimu yako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako. Lakini ipo damu iliyomwagika pale juu msalabani kwa ajili ya maondoleo ya dhambi zetu zote, kwa ajili ya maondoleo ya vizuizi vyetu vyote. Na damu hiyo iko tayari kututetea siku ya leo. Neno la Mungu katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 na 15 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Anachosubiri Mungu ni watu wake wamwite. Anachosubiri Mungu ni watu wake wamwite. Yuko tayari kuponya nchi yetu. Yuko tayari kuponya ndoa zetu. Yuko tayari kuponya biashara zetu. Yuko tayari kuponya elimu zetu. Yuko tayari. Mahali ulipo, nataka usimame wakati huu. Mungu aliwaambia watu wa Yuda, nitarejesha miaka iliyoliwa na lile jeshi nililolituma, iwapo tu mtaingia katika toba, iwapo tu mtararua mioyo yenu. Kaya mantala brodia bakaya maseke jetekele brodiba ya mandele bosia. Ninamwomba Roho Mtakatifu akakumbushe kila mahali ambapo unastahili kuomba toba, kila mahali ambapo adui alifanya, wewe mwenyewe ulizingua, Mungu akaweka zuio. Kaya mashakara baba bayanda. Zaburi ile 51. Kaya mandere bosikara baba yanda. Mzaburi anasema, e Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako yafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda wewe dhambi peke yako na kufanya uovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Mungu akiamua kutuhukumu kwa haki, my friends, hakuna atakayesimama. Mungu akiamua kutuhukumu kwa haki, kaya boshante lebredie. Nataka tuingie kwenye toba. Nataka tuingie kwenye toba. Kama unge. Nataka tuingie kwenye toba. Nataka utubu. Toba ya kwanza utatubu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kuna mambo ambayo umeyafanya yakaleta mazuio kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo uliyafanya, kuna tabia ambazo zimekuwa nazo ambazo zimekuwa ni chukizo mbele za Bwana. Kuna watu umewashikilia ndani ya moyo wako. Kuna ulegevu ambao umeufanya, kuna uvivu, kuna uzinzi, kuna uasherati, mambo ambayo umeyafanya chukizo kwa Bwana. Nataka uende mbele za Mungu uambie Mungu akurehemu. Lakini pili, utatubu kwa ajili ya familia yako. Wewe unafahamu familia yenu, unajua mambo yanayoendelea, unajua vitu vinavyoendelea kwenye familia yenu. I want you to repent. Simama kwenye zamu siku ya leo. Simama kwenye zamu. Hebu mlilie Mungu kwa ajili ya familia yako. Yebosa ya manda ya bosa. Nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema. Shaya manda ya bosia. Nataka uende mbele za Mungu. Toba ni binafsi sana. Toba ni binafsi sana. Kama umechoka hiyo hali, lakini wewe hebu mioyo yetu, tunaomba Bwana ukaturehemu.
Tunaomba Bwana ukatusamehe. Tunaomba Bwana, tulijihesabia haki mahali ambapo uliongea nasi, lakini Bwana hatukufanya na tukajihesabia haki. Yeba sakarara baba rebosia manda yekaya basaya reketekelebo yemaya manda. E Bwana, kuna wanaume ndani humu ambao ulitoa, ulisema wawapende wake zao na wakashindwa, wanawake walioshindwa kutii, Baba ukaleta mazuio. Leo rehema zako Bwana, rehema zako Bwana, ninaomba ukaturehemu, ninaomba ukaturehemu.
Kabisa makosa yangu.
Umetupa nafasi za kukutumikia, tukazichukulia kawaida, tukajiona sisi tunafaa zaidi ya wengine, tukajihesabia haki, tukaona ni elimu zetu, tukaona ni kazi zetu.
Sarabasetereka ya rabayasararabashatarabababositerebosa ora shatarabababashatarabababosete.
Oh Jehova, ninakuja mbele zako, moyo wangu Bwana, moyo wangu umejaa toba, moyo wangu umejaa Bwana, ninaomba unirehemu, rehemu familia yangu, turehemu e Bwana.
Achilia rehema yako Bwana, achilia masamaha Jehova. Ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa ajili yangu. Ninaomba unirehemu Bwana, ninaomba unisamehe Bwana kwa kila uovu niliyoutenda mbele za macho yako, kwa kila uovu niliyoutenda mbele za macho yako.
Oh rikaya ya baba yanda, pale ambapo tulikuhuzunisha wewe.
Ninatubu kwa ajili ya familia yangu, ninatubu kwa ajili ya ukoo wa baba yangu na wa mama yangu.
Eka ya basika ya man. Kuna watu e Bwana uliwapa mahusiano mazuri sana, wakachukulia kawaida, wakajiinua, wakaleta kiburi.
Achilia rehema yako Bwana. Resete rebo zeteria masanda makarabababo shete. Tuliposhindwa kukutumikia, o rabasiko roko yete marabababa, tukakutumikia kwa mazoea, ikaleta ulegevu na tukapata laana yako Baba.
Oh Bwana, na ile mahusiano mazuri yakaondoka, na zile biashara nzuri zikaondoka, wakarudi kwenye ukame.
Ukasamehe ile miungu iliyoabudiwa na kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu.
Eh Jehova, rebo sika la baba mande rebo saya reshaka ya manda rebo saka la yerede kelebosa yeka ya manda ya bosa.
Achilia rehema na masamaha juu ya nyumba ya baba yangu, juu ya nyumba ya mama yangu. Repo sete rebo zeta ya bayanda rabababo sheteria masika marabasanda makaria bozete reka sata ya bayanda.
Mungu wangu na baba yangu, kuna mambo ambayo yameendelea kwenye familia zetu ambayo yamekuwa ni chukizo. Mambo ndani ya familia ambayo yamekuwa ni chukizo. Baba, ninatubu kwa ajili ya familia yangu. Ninatubu kwa ajili ya mume wangu. Ninatubu kwa ajili ya wadogo zangu na familia zao. Ninatubu kwa ajili ya baba zangu na mama zangu, wajomba zangu. E Bwana, maka ya bosai. Yamkini kuna vitu vilifanyika hata mimi sijajua Bwana. Yamkini kuna vitu viliendelea hata mimi sijajua Bwana. Eka ya bosaya manda rasha karararara. Retekele bosia manda ya bosaya bayanda. Oh, turehemu Bwana. Oh, turehemu Bwana. Tumefanya mioyo yetu migumu. Tumefanya mioyo yetu migumu. Tumejiinua na kiburi. Ikaya basaka rara babayanda. Rikaramanda rabosia rara babayanda. Oh, Mungu wangu turehemu. Kwa dhambi za uzinzi Bwana turehemu. Kwa dhambi za umwagaji wa damu. Oh, ya basaka rara babayanda ya bosa. Oh, siakarabayanda raboshaya rara. Kwa kuabudu miungu mingine Bwana, yakaya bosa ya bayanda. Yatosha. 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 Mabinti ambao they have been so desperate about marriage na wakadondoka kwenye dhambi. They've been so desperate about starting a family. Wakafanya mambo ambayo ni chukizo Bwana. Leo hii Jehova, ayaka ya bosaya manda yekerika ya basaya rabosande jetekele bosia eka ya manda. Watumishi ambao uliwapa nafasi ya kukutumikia, wakaona wanaweza sana, wakaona hawawezi, wamekuwa viwango, hawawezi kwenda kushuhudia barabarani, hawawezi kufanya kazi ambazo watu wengine wanaweza wakafanya. Mazuio, mazuio, mazuio. Ulitupa zile biashara tukajihesabia haki, tukajiona sisi ni bora kuliko wale wengine. Ulitukutanisha na maraisi, ukatukutanisha na mawaziri, tukajiona sisi twafaa kuliko wale wengine, ukaleta mazuio. Oh Jehova, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana.
Wewe una haki utapo hukumu. Ukituhukumu kwa haki Bwana, hakuna atakayesimama. Ukituhukumu kwa haki Bwana, hakuna atakayesimama. Na ndio maana Bwana tunaomba rehema. Akayamanda ya bosi. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ninataka utume damu ya Yesu kwenye yale maeneo ambayo yamkini damu ilimwagika, kule kwenye ile asili. Yamkini ni binti uliwahi kutoa mimba, lazima unakumbuka hiyo hospitali. Tuma hiyo damu ya Yesu huko. Kuna yule mtu ambaye ayakayabosikarararararararara yekayamanda yabosikerererererere yeshaya manda yabosia. Unajua familia yenu inafanyaga vitu gani? Yamkini sio wewe, lakini kuna shangazi yako ambaye anawatajaga nyinyi wote. Hebu tuma hiyo damu ya Yesu. Tunatuma damu ya Yesu kule Bukoba, damu ya Yesu kule Njombe, damu ya Yesu kule Tanga, damu ya Yesu kule Mwanza, damu ya Yesu kule Kigoma, damu ya Yesu kule Upareni, damu ya Yesu kule Arusha, damu ya Yesu kule Kigoma, damu ya Yesu kule Tandahimba, damu ya Yesu kule Songea, damu ya Yesu kule Pwani, damu ya Yesu Mtwara na Lindi, damu ya Yesu Tanzania ya tunatuma damu ya Yesu. Kaya bashanda ya bosika rababaya. Oi bayanda ya bosa. Yeka ya basande re bosh. Yeka ya mande le bosaya bahada ra. Ayamanda ya bosika raboyanda. Tumetenda uovu mbele yako Bwana. Tumetenda uovu mbele yako Bwana. Mungu alisema atarejesha pale tu ambapo tutararua mioyo yetu kwa toba. Tumeinua mioyo yetu kwa toba. Ninajua Bwana amesikia. Na sasa tunaenda kuomba urejesho. Tunaenda kuomba urejesho. Haya manda rabosika rababaya. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanakwenda vizuri sana yakapotea. Mwambie Bwana, show me mercy. Kuna vitu umehangaika navyo kwa muda mrefu, lakini vinahitaji huruma za Bwana. Mwambie Mungu nihurumie. Mwambie Mungu nihurumie. Mwambie God, show me mercy. Kwa habari ya ndoa yangu, show me mercy. Kwa habari ya biashara, show me mercy. Kuna watu ambao mmekuwa mkitafuta mtaji kwa muda mrefu haupati. Mwambie God, show me mercy. Huruma zako Bwana. Kuna project Mungu ananiambia kuna mtu amesimama na project muda mrefu sana. Hiyo project haiendelei mbele. Unahitaji huruma za Bwana peke yake. Ni huruma za Bwana zitakazo kutoa hapo. Mwambie God, show me mercy. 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 Show me mercy, God. Show me mercy, God. Huruma zako Bwana. Huruma zako Bwana. Huruma zako Bwana. Show me mercy. Show me mercy.
It's only by your mercy.
Ayakaya. Rebayade. Ekaya bayanda.
Shabakatakaya.
Rikaramanda rabosi. Yamanda labosi. Kaya bashande. Katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Wakati huu ziboyanda rabasai, yako mambo ambayo unahitaji Mungu arejeshe. Restoration. Tutaingia kwenye maombi ya restoration. Kuna vitu ambavyo God is going to restore today. God is going to restore today. And I'll now welcome my brother Prophet Wana, and he will lead us in these prayers of restoration. In these prayers of restoration. Tunazo kadi za maombi. Ninaomba kila mmoja apewe kadi mbili. Katika kadi hizo utaandika maombi sawa sawa. You may not write your name, it's okay.
Kila mtu apewe kadi mbili. Kadi moja utaenda nayo nyumbani kwa ukumbusho wa yale Mungu anaenda kurestore kwako. Na kadi moja tutabaki nayo kama huduma, tukiendelea kumlilia Mungu kwa habari ya restoration, kwa habari ya urejesho. There is God who can do exceedingly abundantly. Hatukujiita. Yuko Mungu aliyesema nasi. Yuko Mungu aliyesema nasi.
We are still in the mood of prayer. Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. Your amen is not of God. I say hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Shall we rise on our feet?
Tusimame mahali ulipo.
We are still in the season and the moment of prayer.
Kaya mashi.
Bado tupo kwenye eneo la maombi.
What you need to understand,
Na kila unachopaswa kuelewa, kuna baadhi ya vitu
there are some certain things that God cannot give you.
Mungu hawezi kukupa
He will just place it in the place of prayer.
na ataviachilia tu mahali pa maombi.
Until you enter into the realms of prayer,
Ni mpaka pale utakapoingia kwenye maombi ndipo hapo utakapopokea kile unachokitaka.
you can have what you want. The Bible says, men are ought to pray,
Biblia inasema kwamba mtu anapaswa kuomba kila siku na sio kuzimia.
not to faint. Men are ought to pray, not to faint.
Watu tunapaswa kuomba kila wakati na sio kuzimia.
No wonder you discover that many people in the Bible whom God gave a promise,
Na ndio maana utatambua kwamba na watu wengi katika Biblia, Mungu Baba aliwapa ahadi, walikuwa ni watu wa maombi.
they were men of prayer. I want us to pray.
Nataka tuombe.
Scripture says in the book of Joel chapter number 2,
Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli 2 ile mstari wa 25,
verse 25, and I will restore the years that the locust has eaten.
na mimi nitarejesha miaka ambayo ililiwa na wale nzige.
I will restore the years
Nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na nzige.
that the locust has eaten. I was asking myself, why the years?
Na nilikuwa najiuliza kwa nini miaka
Not of my car, not of my house, not of my business.
sio kwa ajili ya gari yangu, sio kwa ajili ya biashara yangu.
Then I came to understand that whatsoever that you lose,
Na nikaelewa ya kwamba chochote unachokipoteza
it is attached with time.
kimeunganishwa na muda.
No wonder you hear men who say,
Na ndio maana unasikia watu wanasema
I lost the interview
nimepoteza ile interview kwa sababu nilichelewa kwenda, ambayo inakwambia kwamba ile interview ilikuwa imefungamana na muda.
because I went late. Which tells you that the interview was in the hands of time. I want you and I to pray in the name of the Father, in the name of the Father, that my Father, my Maker, this 2024, restore my time.
Nataka leo tuombe. Baba, katika jina la Bwana, katika jina la Baba, kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, huu mwaka 2024, restore rejesha muda wangu, rejesha muda wangu.
Restore my time. This 2024, restore my time.
Mwaka 2024, rejesha muda wangu, rejesha muda wangu.
Restore my time. Open up your mouth and begin to pray.
Haya, nena mbele za Mungu, mwambie Bwana, rejesha muda wangu.
Jakato rata intazuzataya ligarada tugaragatoba igaragatugaragatugalagatukada igaragatukaya igaragatukaya igalagatukaya igaragatukaya katugala igaragatukala igalagatukala.
Rekaya baseye ketekele bosha, rakaya bashane setekele bashane marakataya siakalabayakate
Oh God, restore my time, restore my time. Ligazuntakaya lebelegezuta lege ladada zumbele karata ibarato jatande ligarada dada zuza ligiligarando. Restore my years, restore my time. Yakabando jata shalababarababa iatako shatalaba indaladalagazato ko liadada zandarada egeledegelegiata lege lege dege lege dege lege lada laga daga raga daga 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 daga.
kaya mandala
In Jesus' name,
katika jina la Yesu.
we have prayed. Amen.
Amen.
Listen, this child of God. The Bible says in the book of John chapter number 10, verse 10.
That the devil comes to steal, destroy, and kill.
Biblia inasema adui anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
I want you and I to pray
Nataka tuombe
that whatsoever the devil has stolen,
kwamba chochote ambacho adui amekiiba,
whatsoever the devil has killed, whatsoever the devil has destroyed,
chochote ambacho adui amekiua, chochote ambacho adui amekiharibu, leo kikarejeshwe.
tonight may it be restored. May it be restored. There are some of you here.
Kikarejeshwe. Kuna baadhi yenu mahali hapa ulikuwa naelewa upo katika ndoa, lakini hakuna amani, hakuna furaha.
You are in marriage. You are in marriage. Yet there is no peace. There is no joy. The devil has stolen joy in your marriage.
Shetani amechukua hiyo furaha.
A laughing man turned into a beast. The devil has stolen.
Chochote adui amechukua hivyo vitu.
Everything were okay.
Kila kitu kilikuwa sawa,
Over the sudden you began to lose things.
vitu vinaanza kupotea.
Men are coming, men are leaving.
Watu wanakuja, watu wanaondoka, kwa sababu adui ameiba.
The devil has stolen. Who pray?
Tunaenda kuomba leo.
Say, my father, my father.
Sema baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, ninapoomba
My father, my father. As I pray, restore, restore everything which the devil has killed.
rejesha, rejesha kila kitu ambacho adui amekiua.
Restore, Lord.
Rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana,
Restore, Lord. Restore, Lord. Restore my joy.
rejesha furaha yangu, rejesha amani yangu, rejesha uchumi wangu, rejesha ndoa yangu,
Restore my peace. Restore my finances. Restore my marriage. Restore my relationship.
rejesha mahusiano yangu, rejesha connection zangu, rejesha elimu yangu.
Restore my connection. Restore my academic. Open up your mouth and begin to pray.
Haya, nenda mwambie Bwana, mwambie Bwana rejeshe kila ambacho adui aliiba, kila ambacho adui yaka yaba yaka reshetekeleba matekelebaika yebasata yaba ekayabayanda manderede reketekelebosia rashataka mandeleteke yebosa yakayabayande retetetele retekelebosha mandayabasaka.
I say pray, I say pray, I say pray. Shaladadakoa, yadadadadadada, shakokotolakakotoya, ikakontakatata, ligadadalagagadalagatoa, jakatete, jakatete, ligaradadalagato.
E Bwana, rejesha Bwana.
This evening, radadalagato, igalada lagazuga lagazuga igalagazuga lagazuga lagazunda igalagarada igaragada igaragadaya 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 igarakadaya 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 Igalagada garagada garagada igarakadagaya igarakatugana igaragaya igarantagaya igarakatugana igarakatugana igarakatugaya igarakatugaya ente paradaga jebele de garadaganda jandege de ligada libahanto sataya ligamando jalada bragada bondo jigiligidigidigidigidish.
Yabayanda rabasia reketekelebosika yakarakata manderebosia rekerekete rekalalamanda yabayakarada reteketeke. Rejesha e Bwana, rejesha. Jata yabasaya.
Holy Ghost.
Sante Roho Mtakatifu. Andelebo shararara.
There are five of you.
Kuna watu watano mahali hapa.
The curse from your father's house
Kuna vitu vinafuatilia kutoka kwa baba zenu.
will be broken.
Kuna vitu kutoka laana kutoka familia za kwenu zinaenda kuvunjika leo.
That curse that has been holding people in your family,
Hiyo laana ambayo imekuwa ikishikilia watu kwenye familia yenu,
after taking this prayer,
baada ya maombi ya leo,
the Lord is telling me, you will break out from that case.
Mungu ananiambia unaenda kutoka kwenye hiyo laana.
You will break out from that case.
Unaenda kutoka kwenye hiyo laana.
You will break out from the case.
Unaenda kutoka kwenye hiyo laana.
I want you to say, oh Lord,
Nataka useme, e Bwana,
every case
kila laana
from my father's house,
kutoka kwenye familia yangu
break now.
ikavunjike sasa.
I hear in my spirit,
Nasikia ndani yangu tunapoendelea kuomba hii, kuna watu watano
as you'll be taking this prayer point, there are five of you. God wants to take you out.
Mungu anaenda kuwatoa.
I don't know who is that person, but I want people who stand
Sijui ni kina nani hao. Nataka watu watakaosimama,
and break the case from their father's house.
watakaoenda kuvunja hizo laana kutoka familia zao.
It is the curse
Ni hizo laana kutoka kwenye upande wa baba yako
from your father's house that can hinder you to conceive.
ambayo inasababisha wewe usipokee.
It is the curse
Ni laana kutoka kwenye ukoo wa baba yako
from your father's house that can make you not to become rich.
inayokufanya kuzuilia wewe kuwa tajiri.
Abraham was living in his father's house for 75 years
Abrahamu alikaa nyumbani kwa babake kwa miaka 75 bila mtoto, bila kuwa tajiri.
without a child, without becoming rich. When you read Genesis chapter number 12, it will tell you about Abraham
Ukisoma ile Mwanzo 12 itakuelezea kwa habari ya Ibrahimu
when he was in his father's house.
alipokuwa pale nyumbani kwa baba yake.
But when you read Genesis 13,
Lakini ukisoma ile 13, Biblia inasema
the Bible says, and Abraham became very rich
na Ibrahimu akawa tajiri sana,
when he left his father's house.
lakini ni pale tu alipotoka.
All what you need to do now, it is to leave your father's house.
Nataka sasa ukatoke kwenye nyumba ya baba yako.
You are in Dar es Salaam, yet your spirit is still in your father's house.
Upo Dar, lakini bado nafsi, roho yako ipo kule nyumbani kwenu.
You are here, your spirit is in Mbeya.
Uko hapa lakini roho yako iko Mbeya huko.
You are here, your spirit is in Tanga.
Uko hapa, roho yako iko Tanga kule.
We pray the Lord, every curse from my father's house that has been holding me, break loose, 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 break loose.
Lakini tunaenda kuomba kwamba Bwana, kila laana kutoka kwenye ukoo baba yangu ambayo imekuwa ikinizuilia, toka niachie, toka na uniachie, toka na uniachie, toka na uniachie, toka na uniachie, toka na uniachie. Haya baya kalabasha.
Open up your mouth. Shakatando ligidi bagai ledegezonto hontaka ligantu zataya lede bragado shata. I come out from my father's house. Edeliga sontaya legedegediataya. I come out from the curse from my father's house. I come out. I come out. I come out. Break, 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 break. Atwasato Jadagadola Ligidi Baratakaya Jandaladalagado Legelegedegele Ligaragadagalagadaya Ladagaradagadaya Jaladagrunanata Elededeledelegedia Radalakatakatalaka Iaratataya Elegedelanda Ligarataya Elebratayo Jabaradaga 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 Yagaladaya Yagaladaya Eleleleganto Jadaladande Raparadabo Jade Jade Ilagata Ilagata Jabarata Ibaratoa Jambandeke Idarada Baradabaya Ente Sasa Ilando Suza Rabatakaya Entelege de Baradia Jabao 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 Liga Atosha Libarada Balabadabosh. Thank you, Jesus. Just lift up your hands. Lift up your hands and close your eyes.
Inua mikono yako, inua mikono yako juu na fumba macho yako.
And open up your heart.
Na fungua moyo wako kwa Bwana.
The presence of God is here.
Kuna uwepo mkubwa sana wa Bwana.
Marriages will be restored.
Ndoa zinaenda kurejeshwa tena.
Businesses will be restored.
Biashara zinaenda kurejeshwa.
Restoration has come.
Urejesho umekuja.
Restoration has come.
Urejesho umekuja. Rejesho umekuja.
Restoration has come.
Ya manta la bradia.
Holy Spirit, restore that sister.
Oh, Roho Mtakatifu, rejesha kwa kaka yule na dada yule.
Restore that brother. Holy Spirit, Holy Spirit, have your way now.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Have your way now. Have your way now. Restore their prayer life.
Yende rera ye shaya makaya baya ikaya man.
Restore their prayer life. Restore their businesses, marriages. Holy Ghost. Holy Ghost.
Oh Yahweh, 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 hey Yahweh, oh Yahweh, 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 oh Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, Yahweh,
Right now, restoration. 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 Restoration has come. Restoration has come. Rakaso Shataya. Libahato Shatande. Ligahato Jiata. Lebarata Kazia. Jente Kapa. Iladabaya.
Yahweh, Yahweh,
Iladabaya. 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 Shakato Jata. Ligata Labalabush.
Yadara sharara mandelebosiaka.
Restore us, Holy Spirit. Restore us.
Oh Yahweh,
Restore us.
Restore us. Restore us. Restore us, Lord.
Oh Yahweh, oh
Restore us, Holy Spirit. Restore us now. Restore us now.
Yahweh,
Restore, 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 restoration. Restoration. Restore the womb of that sister.
oh
Restore the business of that sister. Restore their marriage. Restore their prayer life. Restore their calling right now. Holy Ghost, Holy Ghost, touch that sister, touch that brother, and restore them now.
Yahweh, Shaya Bayanda Rabos.
Restore them now. Restore them now. Restore them now. Restore them now. Restore them. Restore them now. Yes, Lord.
Oh
Holy Spirit, we are here. Restore us. Restore us. Restore us. Restore us.
oh Yahweh, Yahweh, Yahweh,
Restore us. Restore us. Ejadiga bahana mahazio. Liga hanto satele.
oh
Rade bohosh. Liga hante kiataya. Zibahante kilobohosh. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit of God.
Yadayabosha mande lebosia bakaya rentelebredia bakaya manda ya bosa.
Thank you, Jesus. Begin to appreciate him. Begin to appreciate him.
Emwambie Roho Mtakatifu asante.
Appreciate him. Appreciate him.
Shangilie Bwana kwa kile ambacho amekifanya.
Appreciate him for the restoration. Appreciate him.
Mwambie Mungu asante kwa yale ambayo umeyafanya.
Appreciate him for the restoration.
Yabayande lebosika lala bashaya rekeribayanda rabosa karekelebo mande retekelebosa yayanda yabosaya.
Appreciate him. Appreciate him.
We glorify you God kwa yale ambayo umeyafanya jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana. Wewe ni Mungu unayefanya zaidi ya tuyaombayo, zaidi ya tuyawazayo. Yanda rabosia bakaya jetekelebredia. Wakati huu taka uchukue sadaka yako manda ya bosia yanda rarababashanda rarabasika yanda rarababashanderebosia. Moyo wangu unakufurahia Bwana kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu sana. Moyo wangu unakufurahia Bwana kwa maana wewe ni Mungu unayesikia maombi na kujibu. Moyo wangu unakufurahia Bwana kwa sababu ayamante lebrodiba kaya jetia mande leketaya basia yandararabosika yamanda. History has been written today. History has been written today. Historia imeandikwa siku ya leo.